Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein ametaka Mamlaka ya Maji Zanzibar ZAWA kuhakikisha inawapatia elimu watendaji wake ili ipate wataalamu zaidi juu ya elimu ya maji, jambo ambalo litasaidia zaidi katika utoaji wa huduma bora ya maji safi na salama. Akizungumza mara baada ya kuzindua mradi wa maji safi na mazingira huko Saateni mjini Unguja, Dr. Shein amesema kuwa na wataalamu watakaokwenda sambamba na teknolojia kutaiwezesha mamlaka hiyo kugundua na kuzipatia ufumbuzi changamoto nyingi zinazoweza kujitokeza.
Wataalamu wa maji, water engineers, sina hakika mnao wangapi, lakini nakumbuka wale wa zamani washazeeka, hata wale senior technicians wengine hawapo. Katika hali kama hii sasa, tuna miundombinu mipya yenye nguvu kubwa, lazima na nyie mjiandae kwa mafunzo ya wafanyakazi wenu. Wataalamu wote mnawahitaji, lazima wasomeshe leo kabla ya kesho. Kuna chuo kizuri sana India cha wataalamu wa maji, engineers wa maji, water engineers. Mimi nakijua, niliwaomba serikali ya India nilipokwenda, nilikuwa makamu rais, watusaidie kule katika Jamhuri ya Muungano. Pelekeni watu wenu wakasome huko, short course, long course. Nchi nyingine za Kiafrika waliotushinda sisi, lazima tuwe tuna team strong ya team ya engineers wa maji.
Katika taarifa ya kitaalamu iliyotolewa na Katibu Mkuu Wizara ya Ardhi, Nyumba, Maji na Nishati, Ali Halil, amefafanua kuwa kukamilika kwa mradi huo wa maji safi na salama utasaidia jamii ya Zanzibar.
Matarajio ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia Wizara ya Ardhi, Nyumba, Maji na Nishati ni kwamba mradi huu utaendeshwa na kutunzwa vizuri kwa mashirikiano pamoja kati ya Mamlaka ya Maji Zanzibar, wananchi, uongozi wa majimbo ili kufanya mradi kwa endelevu na kufikia lengo la kusudiwa la serikali kuondosha kero ya upatikanaji wananchi wake.
Tumezungumza pia na Waziri wa Ardhi, Nyumba, Maji na Nishati Salama Abu Talib na viongozi wengine waliohudhuria tukio hili na hawakusita kutujuza.
Kwa zamani katika mtandao wetu wa maji unaona kabisa mabomba yote yalikuwa ni asbestos, ambayo sasa hivi kutokana na hali ya tabia ya nchi na mazingira, sasa hivi hatuwezi tena kutumia type ya mabomba yale, lakini na mabomba yale yalizikwa muda mrefu, ambayo sasa hivi mengi haya pressure haiendi tena kwa sababu yashajaa michanga na ishajaa maji. Lakini pia kama mlivyosikia ile hotuba, matangi yaliyokuwepo ni ya muda mrefu sana, ya some years, karne zimepita, na yalikuwa kwa sababu ya watu wachache waliokuwepo Zanzibar kwa wakati huo.
Si kwamba leo tumeufungua na kwamba leo kila mtu akifungua mfereji wake maji yanamiminika kila pahala. Hapana, kuna maeneo mengine tayari wameshaunganishwa, kuna maeneo mengine tunaendelea kuwaunganisha, na kama nilivyosema kwamba tunaendelea kusema ni shughuli endelevu, itaendelea. Tutakuwa tunawaunganisha kutoka kwenye bomba ya zamani kumuunganisha mtu kwenye bomba mpya, lakini na wale ambao muda mrefu wameisahau huduma hii ama walikata tamaa kusema kwamba ZAWA huduma zao hazipo, tunawaomba sasa warudie tena ZAWA, waje waombe maelekezo tuwape, ili namna bora ya kuweza kuwaunganisha tena waweze kupata huduma hii na kuweza kuonja matunda ya mradi huu.
Lakini kwa kuwa sasa hivi maji yatapatikana kwa vizuri katika mkoa wa Mjini Magharibi, kwa hivyo zile gharama ambao walikuwa wanaingia wananchi kwa kukosa maji ya ZAWA, vile vile wakati wao kufanya shughuli nyingine za maendeleo ya nchi utakuwa umeokoka na watafanya vizuri sana.
Nyumba yenye mfereji ilikuwa moja tu, maji tukiteka kwenye mfereji wa serikali. Lakini sasa tunashukuru, sasa nyumba zote zina mifereji, lakini tatizo ilikuwa maji ni haba. Sasa watu wote nimekuwa tabu kuyapata wote kwa time moja, lakini hasa Mwenyezi Mungu atatujalia uzinduzi huu utatusaidia kwa maji.
Uzinduzi wa mradi huu wa maji safi na salama unakwenda sambamba na shamra shamra za kuadhimisha sherehe za miaka 56 ya mapinduzi ya Zanzibar, ambapo zaidi ya miradi 80 inazinduliwa mwaka huu wa 2020. Maoni na ushauri tutumie kupitia comments. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online. Hakika hii ni fahari yetu.